Je, talaka inatolewa vipi ustadh?
Talaka katika asli ako katika mkono ama mamlaka ya mume, yeye ndiyo wa kutoa talaka, na talaka hii anaweza kutoa kwa njia kadhaa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa njia ambayo kwamba ahlul ilmi wasema kwamba ni sarih, ni wazi, ambayo kwamba unatamkia mke wako sema kwamba nimekuacha, kwa lugha ambayo kwamba kwa lugha yote ambayo kwamba inaeleweka ya kwamba hiyo ni talaka, ni neno letu ambayo kwamba inaeleweka ya kwamba ni talaka.
Mhm. Ni talaka.
Talaka unatoa katika lugha mimi leo tunaelewana, sio?
Ndio.
Yes, kwa lugha ya Kiswahili tukizungumza kwamba nikimwambia mke wangu nimekuacha, basi hii inakuwa talaka moja kwa moja.
Mm.
Na mwingine pia akizungumza lugha yake, katika Kenya tu unazungumza lugha kadhaa, sio?
Mhm, mhm.
Akizungumza lugha yake mimi na wewe hatuelewi, lakini katika lugha yake akimaanisha kwamba ameacha mke wake, basi pia ni talaka, ni talaka. Kwa hivyo talaka inakuwa sarih, moja kwa moja, nimekuacha. Na kuna talaka fa ahlul ilm wanasema kwamba inapita kwa njia ambayo kwamba si sarih, ni kinai, ambayo kwamba inategemea, inaangaliwa nia ya mume ilikuwa nini.
Ilikuwa nini?
Inaweza kuwa kwa maandishi, unaandika sehemu ya kwamba mke wangu nimekuacha na kumpatia.
Mhm.
Kuandika sasa inaweza kuwa njia kadhaa. Zamani tunaandika kwa karatasi pipi moja kwa moja. Siku hizi tunaandika katika mtandao, katika WhatsApp, katika message. Hali kama hiyo unaweza kutoa talaka.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo talaka inaweza kupita kwa njia.
Mhm.
Kwa sasa talaka hii kinai ambayo kwamba labda ahlul ilmi wametafsiri kwamba labda unamwambia mke wako wewe nenda zako, nenda kwenu, usirudi tena, lugha kama hizo.
Mm. Mhm. Kama hiyo.
Kwa kwamba talaka inaweza kutoka kama nia yake ni, tunaangalia nia yake ilikuwa namna gani, kama nia yake ni kumwacha mkewe.
Mhm. Okay.
Talaka inaweza kutoka kwa njia nyingine pia, haitwi talaka, lakini pia inaleta uhai wa ndoa, inakata uhai wa ndoa.
Mhm.
Ni nini? Labda mke ameenda kushtaki mumewe, atakitaka talaka kwa koti ambayo kwamba ina mamlaka ya kutoa talaka.
Talaka.
Kwa hivyo koti inasikiza kwamba naona kwamba hapa madhara iko nyingi sana.
Mhm.
Mke huyu, bibi huyu, mama huyu ameweza kuthibitisha kwamba ana shida katika ndoa yake ambayo kwamba haistahimiliki tena.
Mhm.
Sawa sawa. So koti anaona kwamba basi wacha nitoe talaka moja kwa moja. Koti sasa, uamuzi wa koti ya kwamba kuvunja ndoa inaweza kuwa ni pia ni talaka, lakini si talaka kwa njia ambayo kwamba mume anatoa. Talaka mume anatoa ina hesabu zake, labda akitoa talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio utaratibu pia sunna inataka ya kwamba upitie, sio kama unatoa talaka mara moja kama watu wengine wanafanya kama nimekuacha talaka 100 kwa hasira tu ama mchezo katika kutoa talaka.
Mhm.
Hizi ni masala za dini, haifai kuchezewa. Fata njia yake sawa sawa. Kama umeingia katika ndoa, basi wewe ujue kwamba ndoa hii iko na sheria ambayo kwamba inaongoza.
Ndio.
Kama unataka kutoa talaka pia kuna sheria inaongoza, si vile wewe unavyotaka.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo talaka hivyo ndio inatolewa. Kwa hiyo koti inaweza kutoa talaka. Inaweza kuwa kupitia kwa njia ya li'an. Li'an ni wakati ambao kwamba mtu anaweza kumtuhumu mkewe ya kwamba huyu yeye anazini.
Mhm.
Sawa sawa, akizini moja kwa moja yeye kwa njia ambayo kwamba atapitia inatoa li'an. Wakihitimisha hiyo process ya li'an, basi ndoa imeisha hapa, na tena hawataweza kuoana tena mara nyingine.